Asante Baba yangu kwa wema wako, asante kwa neema yako na fadhili zako Bwana wangu. Lihimidiwe jina takatifu la kwako Mfalme, kwa sababu ya matendo yako makubwa na ya ajabu katika maisha yetu. Tunakushukuru sana kwa fursa na nafasi ambayo umetupatia Bwana wangu. Tunalibariki jina lako takatifu. Tunaomba tafadhali uwe pamoja nasi tena Bwana, ukizungumza nasi kwa vile utakavyo, upendavyo na unavyoona ni sawa na unavyoona ni vyema ya Bwana. Kwa jina la Yesu tupe kufahamu kile ambacho nataka tufahamu, tupe kuelewa ya Bwana kile ambacho nataka tukielewe, na utupe kukiishi kile ambacho nataka tukiishi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, amen. Karibu sana ndugu yangu tena katika asubuhi ya leo, hata wewe ambao unatufuatilia kwa njia ya mtandao, Mungu akubariki sana. Karibu wale ambao wako kwenye Facebook, karibuni sana watumishi wa Bwana, na tupate kushirikiana maneno ya Mungu tena asubuhi ya leo kabla tujaingia kwenye maombi. Na tumekuwa tukiangalia tumejikuta kumbe tumeingia sasa kwenye ujumbe unaohusu majaribu, na basi Roho Mtakatifu ametaka iende hivyo, na there is no way tunaweza kumpinga, hakuna vile tunaweza kukataa, hakuna vile tunaweza kubisha. Nilidhani tunagusa tu kidogo, lakini naona ni siku ya kadhaa sasa tukiendelea na huo mfululizo. Asifiwe Mwokozi Yesu. Basi jana tumeangalia kidogo kumuhusu mtu anaitwa Ayubu, na tukapata mambo kadha wa kadha pale, na moja kati ya sisitizo ambalo lilikuwepo jana ni kwamba kuwa makini sana katika utambuzi ama kupambanua, ujue hili ni jaribio, hili ni jaribu na hii ni vita. Na moja kati ya mambo ambayo tulizungumza jana, tulisema kwamba tofauti ya jaribu na jaribio, au lile ambalo Mungu ameliruhusu na lile ambalo shetani amelileta kwa ajili ya kukuangusha ni hii kubwa, ni kwamba linapokuja jaribio linakuja ndani, unasikia neema kubwa ya Mungu, unasikia kusonga mbele, unasikia kuendelea. Asifiwe Mwokozi Yesu. Hausikii kurudi nyuma, hausikii kuacha njia, hausikii kuacha safari, lakini unasikia kusonga mbele zaidi. Sasa hii inakupa kujua hili ni jaribio ambalo Mungu ameliruhusu kwa makusudi yake, kwa sababu ya mipango yake, lakini ni kwa ajili ya sisi kukua na kwenda viwango vingine. Ni sisitizo la jana sana, lakini naomba tusirudi huko kwa sababu hatuna muda. Naomba tuangalie kipengele kingine tunavyoendelea kwa kadri Bwana atupavyo neema. Ni muhimu sana ukajua tofauti hiyo ambayo tumezungumza kidogo. Wakati wa jaribu, shetani ameleta ili ya kuangushe. Mara nyingi sana ndani ya moyo wa mtu kunakuwa hakuna raha, hakuna amani, hakuna furaha, husikii kuendelea, unasikia kuchoka na safari, na huwa mara nyingi yanaibuka mawazo mbalimbali na tafsiri mbalimbali, yanaibukaga mawazo na tafsiri mbalimbali huwa zinaibuka. Unaona hapo ungefanya hivi, hapo ungefanya hivi, namna nyingi sana zinakuja za kujitetea kibinadamu, na hata kuacha nje, unatamani kuachana na hiyo habari. Wakati mwingine unaweza kuwa unasikia hata ukame mkali sana kiroho, unatamani kuomba unashindwa, unatamani yani unashindwa vitu vingi, lakini wakati wa jaribio unakuta hata pengine kwa sababu ya ule ugumu ulionao, hata kuomba pengine ni shida, lakini kuna vile unasikia bubujiko ndani, kuna vile unasikia neema ndani. Sijui kama unanielewa vizuri. Asifiwe Yesu. Ndio, yaani ndani unasikia kuna mwagiko mkubwa, kuna maji yanabubujika ndani, ijapokuwa huna nguvu ya kuomba, pengine kwa sababu ya changamoto ulionayo, aidha ni ya ugonjwa ama ni vinginevyo, kuna shida inaweza ikakupata mpaka wajikuta huwezi kuomba. Ndio yeye ni hiyo inatokea hasa, lakini ndani unasikia kuna bubujiko, ndani unasikia kuna kuinuliwa, ijapokuwa huku nje umeshushwa, mambo yameharibika, lakini ndani bado unasikia kuendelea mbele. Hiyo ni tofauti. Hasa ile ambayo unasikia imekudrain kabisa, unasikia imekukausha, unatamani kuomba unashindwa, una nafasi hata ya kuomba lakini huwezi, umekuwa drain kabisa, umekauka. Mara nyingi hii unakuta ni jaribu la adui analeta au ni vita. Makusudi yake ni ushindwe, makusudi yake ni uanguke, ukome kwenye hiyo safari, usiendelee tena. Yesu na atusaidie sana. Lakini Ile ya kimungu anaporuhusu. Nimesema cha kwanza, Mungu ana protect moyo. Sasa kama ambavyo tuliangalia jana kwa habari ya Ayubu. Yesu na atusaidie sana. Lakini nataka ujue jambo moja, wacha tutaangalia pale mbele kidogo. Naomba tusome sura ya pili. Tusome sura ya pili mstari wa kwanza kuendelea. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea, katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Ragadiamandarabu, haleluya. Sikia, yaani kabla Mungu aruhusu chochote, narudia kwa kusisitiza sana, Mungu analinda moyo. Bwana Yesu na atusaidie sana. Ile protection ambayo alikuwa ameweka kwenye moyo wa Ayubu, moyo wa Ayubu ulikuwa secured kwa namna ya tofauti sana. Kwa Mungu anajua si tu kwa habari ya mali na watoto, hata mwili wake ukiguswa bado Ayubu atabakia. Ndio maana namruhusu sana, anambia okay, ni hiyo tu, nenda kaguse, lakini usithubutu, uhai wake achana nao. Yesu na atusaidie sana. Na Mungu hawezi kuruhusu ufie kwenye jaribu. Narudia, jaribu ambalo Mungu ameruhusu litokee, Mungu hawezi kuruhusu ufie humo, hawezi kuruhusu kamwe ushindwe. Narudia tena, hakuna jaribu linaweza kuja kwako likakushinda ikiwa limetoka kwa Mungu. Lolote ambalo limetoka kwa Mungu, labda wewe ukatae kushinda, lakini halitaweza kukushinda, haiwezekani. Kwa kuwa Mungu hajawahi kuachilia kitu kwa mtu ili aanguke. Mungu anaachilia kitu kwa mtu ili aende viwango vingine. Na ndio maana ni muhimu sana, brothers and sisters, wakati unakutana na hizo changamoto uwe makini sana, kwa sababu yani Mungu ameruhusu hii ni maalum kwa ajili yako. Hata kama inauma ni kweli, lakini isikulize, usikubali kulia, usikubali kunyong'onyea. Bro, kaza buti, songa mbele, vaa daluga vizuri, kaza daluga bro, move on, songa mbele. Hata kama umeisha umenyoka kama nguzo ya umeme, lakini songa mbele. Kwa nini? Kwa sababu hii ni fursa kwako, hii ni nafasi kwako, na ni kwa faida yako. Yesu na atusaidie sana. Ndio, ni kwa faida yako. Ndio maana utashangaa. Ngoja nikuulize swali, wewe ni mzazi, alafu watoto wako wanasoma shule fulani, alafu wewe hutaki wapewe mtihani kwa sababu mtihani ni mgumu unawasumbua. Inawezekana mtoto akija akasema mimi nimenyimwa mtihani, wewe unakubali? Wewe kama mzazi nakuuliza, unakubali? Huwezi kukubali. Yaani kitakachotokea ni kwamba unaenda shuleni, kwa nini mnamnyima mtoto mtihani? Kwani mtihani ni kitu kizuri? Lakini kuna vile unataka aende level nyingine. Ndio maana hata Mungu hawezi kuzuilia majaribio, lazima ayaachilie, lazima atuletee ili tupande viwango vingine. Maana Mungu, tunapokaa kipindi kirefu kwenye hali fulani tunakuwa na stagnation. Kama hatutakuwa na majaribu ya kutupandisha viwango vingine, tunakuwa na stagnation. Na Mungu hawezi kukubali tuwe na stagnation. Mungu hawezi kukubali tuwe na mtuamo. Anataka tuende viwango vingine. That's why uwe wewe upende usipende, yani utaka usitake, umeamua kumcha Bwana, majaribu yatakuja hata kama upendi. Tena kadri unavyomtafuta Mungu na kuendelea kumsogelea Mungu, ndio yatakuwa yanafuatana mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa kwa haraka.
Kama kuna mtu anaelewa hii Kiswahili rianaro, haleluya, Yesu na asifiwe. Nasema hivi, sikia, yani kadri unavyokuwa unamkaribia Mungu ndio majaribio yatakuwa yanafuatana mara kwa mara. Mungu anaruhusu mara kwa mara, maana unakuwa kwa spidi, anataka ukue kwa spidi, kwa hiyo yanakuja mara kwa mara. Na kuhakikishia brother, huwezi kuongeza kiwango cha utumishi, huwezi kuongeza kiwango chochote kile, iwe ni cha kiuchumi ama chochote kile, huwezi kuongeza kiwango kabla Mungu hajaruhusu. Hawezi kukuongezea level kabla hajaruhusu jaribu ambalo linauandaa moyo wako kuweza kuhandle ile new level, a new season. Hallelujah. Unapoelekea kwenye majira mapya, unapoelekea kwenye msimu mpya, lazima upite kwenye ugumu. Narudia, unapoelekea kwenye msimu mpya, unapoelekea kwenye kiwango kipya, lazima uingie kwenye ugumu, lazima uingie kwenye majaribu fulani. Lazima Mungu aruhusu jaribio ili kuandaa moyo wako kupokea ile hali mpya, ile kiwango kipya, a season mpya. Yesu asifiwe. Lazima hiyo. So wakati Ayubu anapaswa kwenda kiwango kingine hapa, inabidi apitie haya aliyoyapitia. Sasa nataka kusema nini? Angalia, shetani akili zake zinamwambia, narudia tena, jana nilisema na leo nirudie, ya kwamba hii inatupa kuona kwamba shetani huwa hajuagi uwekezaji wa kimungu ndani yetu. Ule uwekezaji wa kimungu ndani yetu shetani huwa hajuagi. Ndio maana anaweza kuja kukuletea, anaweza kujaribu kukuinukia kila mara, maana hajui una kiwango gani, hajui una level gani, hajui uwezo ulio ndani yako, hajui ile divine power iliyo ndani yako iko kiwango gani, kwamba ana uwezo kukushinda au hawezi. Hajuagi hiyo kipimo hana. Ndio maana anakuja akidhani Ayubu atamkufuru Mungu kwa kugusa mali yake. Kumbe Mungu amewekeza, uwekezaji aliowekeza ndani ya Ayubu ni mkubwa. Ayubu hawezi kutishiwa na kuondoka kwa mali, hawezi kuharibiwa na kuondoka kwa mali, maana uwekezaji ulio ndani ya moyo wa Ayubu ambao Mungu ameufanya ni mkubwa, hauwezi kuharibiwa na kukosekana kwa mali. Atusaidie Mwokozi Yesu. Sasa angalia hapa, Ayubu mali inaguswa. Shetani anafikiri ataharibika, haharibiki. Anaenda tena kwa Mungu. Ai, kwani si ni ngozi kwa ngozi? Mtu atatoa mali yote kabisa ili afanye nini? Aupate uhai. Sasa kwa sababu hiyo, gusa uone. Mungu anajua uwekezaji niliyofanya ni mkubwa, hata ungegusa ngozi yake. Tunza uhai wake, maana yule yuko tayari hata kufa, hata niasi, uhai wake ndio uruhusi kugusa. Lakini mwili gusa unavyotaka, I know. Na hapa Mungu anatunza privacy ya Ayubu tena. Hamwambii shetani, wewe uwekezaji niliofanya wewe labda uharibu kwanza, labda uharibu kwanza. Hamwambii hivyo. Wewe nenda kaguse. Si umesema nenda. Anamruhusu. Shetani anatoka mbele za Bwana, anaenda kukamata mwili wa Ayubu. Anagusa, si tu kugusa, anapiga kweli kweli. Yaani anapiga kweli kweli. Lakini kumbe Mungu amefanya uwekezaji mkubwa ndani ya moyo wa Ayubu. Hawezi kuharibiwa na mwili kuharibika. Yesu na atusaidie. So ni muhimu sana ukapata kuelewa. Ni muhimu sana ukapata kujua tunapoelekea kumalizia katika asubuhi ya leo. Yesu na asifiwe. Angalia. Lakini sasa mstari wa 6. Mstari wa 7, sorry, tuendelee wa 7. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe, sikia hii, kuna wakati unakutana na jaribu ndani ya jaribio. Ngoja niseme tena. Nasema hivi, unaweza kukutana na jaribu ndani ya jaribio, au ukakutana na vita ndani ya jaribio la Mungu. Mungu ameruhusu upitie hicho kipindi ili uende kiwango kingine, lakini hapo hapo ukiwa ndani ya hicho kipindi hicho, uko ndani ya hicho kipindi tayari linatokea tena jaribu. Hapa Ayubu yuko kwenye majaribio ya Mungu. Mke anainuka kuwa jaribu tena. Fikiria, mke hakuagizwa na Mungu. Hii mke hii aliagizwa na Ibilisi, sio Mungu alimwagiza.
Hatuoni mahali ambako shetani anaomba ruhusa kwamba mazungumze na mke wa Ayubu. Hapana, hapana. Hii ni shetani alikuja kwenye moyo wa mke wa Ayubu, anakuja anamwambia, angalia. Ndipo mkewe akamwambia, je, hata sasa washikamana na utimilifu wako, mkufuru Mungu kafe? Sikia, mke wa Ayubu kabla hayazungumza haya maneno ambayo yalikuwa ni ya mwisho kwenye maelezo yake, lazima alikuwa ameshamshutumu sana Ayubu. Bwana unanuka siku hizi, hufai, huku ndani ni usaha kila mahali, yaani nimeshafua mpaka nimechoka, huku ndani hatulali tena, ni harufu ya kibudu tu, ni harufu ya uozo, ni uvundo tu unanuka, ni wewe tu unanuka na majipu yako, kila mahali ni usaha, hufai bwana, mimi nishachoka bwana, nakwambia kwani nimetoka, kwanza nitaenda kwetu mimi, mimi nimetoka bwana. Lazima alikuwa ameshamsimanga sana, lakini anakuja kumalizana na sasa, nikwambie kitu, kwa kuwa nimechoka, kufuru Mungu ufe, mimi nami nimechoka, sitaki kukaa na wewe tena. Na hii inatupatia picha, huenda hata mke wa Ayubu kuna wakati alikuwa hataki kumhudumia Ayubu, inawezekana kabisa. Yesu na atusaidie sana. Lakini nataka ushike hapa kikubwa ni kwamba kuna wakati uko ndani ya jaribio na likainuka jaribu. Ni muhimu ukawa makini, kwa sababu shetani Mungu atakaporuhusu jaribio na shetani akaona bado umeendelea na msimamo, anaweza kuleta jaribu ili akuangamizie ndani ya jaribu, ili akuharibie ndani ya chumba cha mtihani, ili akuharibu ukiwa ndani ya chumba cha mtihani usifanikiwe. Anaweza kutengeneza jaribu ukiwa ndani ya jaribio. Yesu na atusaidie sana. Uko kwenye chumba cha mtihani alafu jaribu linainuka hapo hapo, unajikuta umemaliza. Uko ndani ya chumba cha mtihani unapokea simu, baba amefariki. Uko ndani ya chumba cha mtihani unapokea simu, oh, kitu fulani cha kwako kimeharibika. Ndani ya chumba cha mtihani hakutakiwagi mawasiliano mengine, ni wewe na msimamizi wa mtihani, Roho Mtakatifu. Hapo jitahidi sana unapokuwa ndani pale, zuia mawazo, zuia majadiliano. Umejikuta kwenye kipindi cha jaribio la kimungu, uko kwenye chumba chako cha mtihani kiroho, zuia majadiliano, zuia maongezi mengi na watu, jizuie usiwe na muda mwingi na watu. Narudia tena, uko kwenye jaribu la kimungu, zuia ukaribu wako na watu, punguza ukaribu wako na watu. Kwa nini? Wanaweza kuinuka kuwa jaribu ukiwa ndani ya jaribio na ukajikuta unafeli. Yesu tunatusaidie. Kwa jaribu kuwa na muda wa kwako mwenyewe, isipokuwa wale watu ambao Roho Mtakatifu atakuwa anawaleta kwako makusudi kwa ajili ya kukusaidia mambo kadha wa kadha. Yesu na atusaidie. Jitahidi sana katika hilo ili kuweka usalama na kuweka namna nzuri. Hiyo ni victory mechanism. Yesu asifiwe. Ndio, hiyo ni victory mechanism muhimu sana kuizingatia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia hapa mke wa Ayubu anapozungumza haya, hili limekuwa ni jaribu ndani ya jaribio. Lakini nataka ushike jambo hili. Angalia, sio kila jaribu linakuja kwa ugumu. Sijui nielezeje hii. Sikia. Sio kila jaribio, sio kila jaribu linaweza kuja kama hali ngumu. Majaribu mengine ambayo adui anayaleta yanakuja kama fursa, yanakuja kama kitu kizuri cha thamani, kitu kizuri kabisa, yanakuja kama fursa, lakini kumbe ni mtego, kumbe ni jaribu hilo. So wakati mwingine unapaswa kuelewa, ni muhimu sana, sio kila jaribu linakuja kwako shetani analileta linakuja kama hali ngumu. Mengine yanakuja kama fursa, kama vitu vizuri, vitu vya faida. Ni muhimu sana ukawa makini. Wacha tuisome hii kidogo. Wacha tuisome hii hapa. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo, najua unaifahamu tayari. Kitabu cha Mathayo sura ya 4. Ni sura ya 4, yes. Sura ya 4 mstari wa tuanzie tu wa kwanza ili tuokoe, ili tuelewe vizuri. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 Mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Kwa lugha nyingine, hii ni nafasi nzuri ya Yesu kujitambulisha na kujipiga kifua, kujimwambafai kwamba yes, I am the son of God. So let me show you. Mimi ni mwana wa Mungu, hata nikuonyeshe. Lakini angalia, Yesu anagundua hii sio nafasi ya kujitambulisha, lakini hili ni jaribu. Anatambua kwa ni muhimu sana. Si kila kitu kinakuja kwako kikaja kama, yaani si kila jaribu linalokuja kwako linakuja kama kitu kigumu. Hapana, vingine vinakuja kama fursa. Ndio maana ni muhimu sana kupambanua kwenye kila hatua, in every step of our life. Yaani lazima tupambanue. Kupambanua ni muhimu mno. Ndio maana hata Eva alianzia, shetani alianzia mbali, alianzia kwa Hawa, imekuja kama fursa na Hawa anakamatikia hapo. Sasa anakuja, hii inatuonyesha zaidi kwamba shetani hajuagi uwezo wa kiungu ulio ndani yetu. Anakuja hapa, anadhani Yesu kwa sababu amevaa mwili tayari ameshakuwa ni rahisi tu kama Hawa, ataanguka tu. Anakuja hapa anamwambia kama wewe kweli ndiye mwana wa Mungu. Hakujua kwamba Yesu alivaa mwili usio na utukufu, lakini ndani yake amejaa utukufu. Narudia, Yesu alivaa mwili usio na utukufu, lakini ndani yake amejaa utukufu. Na sikia, kwa nini Mungu anaruhusu Yesu apitie hili jaribu? Sikia, analiruhusu kwa sababu Yesu alishashinda, aliuacha utukufu mkuu wa kuabudiwa mbinguni, akauacha akaja duniani bila utukufu, kwa anajua ukuu halitakuwa jaribu kwa Yesu. Alijua halitakuwa jaribu, kwa hiyo anaruhusu mjaribu. Anamwambia jitambulisha sasa kama ni wewe. Yesu akamwambia wewe nakujua hiyo. Vijana Kiswahili cha sema wanasema naijua hiyo. Ndio. Sasa naijua hiyo. Yesu akamwambia naijua hiyo. Shetani, hiyo naijua hiyo. Wala hiyo sio fursa kwangu. Najua hiyo ni nafasi yako kutaka kujitukuza juu yangu. Wewe umekwama. Imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Sikia. Na mara nyingi sana adui anapenda kukujaribu sawa sawa na kitu unachohitaji. Yesu na atusaidie sana. Sikia. Sikia. Naomba turefushe muda kidogo pale. Sikia hii. Kuna kitu tunapaswa kuelewa hapa. Sikia. Shetani huwa mara nyingi anakujaribu sawa sawa na uhitaji wa moyo wako. Yaani mara nyingi sana. Heri, kitabu cha Yakobo 1:12. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukabiliwa, kukubaliwa, ataipokea taji ya uzima. Tunaomba tuvuke kwa sababu ya muda. Anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake, mstari wa 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Mara nyingi sana shetani anakujaribu kulingana na tamaa ulionayo ndani ya moyo, anakujaribu hivyo hivyo. Mara nyingi sana ni ngumu wa kujaribu tofauti na tamaa ya moyo wako. Biblia inasema Yesu aliona njaa. Kabla hajaona njaa, kabla hajasikia njaa, mjaribu hakuja na habari ya mkate, hakuja. Si kama unanielewa? Hakuja. Lakini saa ile umekuwa na huo uhitaji wa chakula, anatokea mtu, inatokea fursa hapa. Usipoangalia unaharibika. Kwa hiyo uhitaji huo, angalia sana watu wanaokuja kama kukupa msaada, kuwa makini, kwa sababu wengine wamebeba uharibifu. Umakini unahitajika. Yesu na asifiwe. It's very important my brother. Yes, muhimu sana brother, uwe makini sana. Sasa wakati uko na ule ule uhitaji, anatokea mtu kama mzuri wa kukusaidia, kumbe nyuma yake amebeba uharibifu. Yesu na atusaidie sana. Dada yangu, umebanwa vizuri, kuna vitu unavihitaji vya muhimu sana, alafu anatokea kibopa fulani anakuambia, bana, usijali mtoto mzuri, usijali binti mzuri, hapo utapata kila kitu. No, Mungu amenitokezea fursa. Akakutokezea fursa, imeisha hiyo, unaharibiwa. Kuwa makini. Yesu na atusaidie sana. So ni muhimu sana. Mengine anakuja kama fursa, Yesu anaambiwa tena jitupe chini hapa, halafu maana atakuagizia malaika, na ni kweli imeandikwa, na kweli Mungu angeagiza malaika, kweli wangemshika, lakini Yesu tayari angekuwa ameanguka, angekuwa ameshindwa yale majaribu, angekuwa amekwama. Lakini kupambanua ni muhimu, so ni muhimu sana. Kila kitu kinachokuja kwako kuwa makini bro, usipokee kila kitu. Moyo wako, let your heart be secured by the Holy Spirit. Ni muhimu sana, hata moyo wako umelindwa, umetunzwa na Roho Mtakatifu, ili uweze kupambanua mambo mbalimbali yanayokutokea. Rakatapo, sikia, narudia tena, kuwa makini ndugu yangu katika jina la Yesu. Bwana akupe neema ya kuwa makini. Sio kila kitu kitakuja kama fursa. Ni kitu cha fursa kweli, vingine ni vya kukuua, vingine ni majaribu yanataka kukumaliza. Yesu na atusaidie sana. Kwa hiyo tunataka ujue, wakati mwingi sana ukisikia asi nina majaribu, asi niko kwenye jaribu, watu wanadhani ni ugumu, huyu jamaa hana hela, huyu jamaa atakuwa anaumwa, huyu jamaa atakuwa na ugomvi na watu. Hapana, sio kila jaribu linakuja kama kitu kigumu, kama hali ngumu. Mengine yanakuja kama fursa, kama nyota, kama taa, yanakuja kama kitu kizuri cha kukusaidia. Lakini umakini unahitajika sana. Yesu na atusaidie sana. Sasa pale kwa Ayubu anafika mahali pamoja na kupigwa na hayo majipu na nini, anafika mahali anasema, sikia, hata bila mwili huu nitamuona Mungu. Hata pasipo mwili huu nitamuona Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Hata pamoja na hayo, hata mngenimaliza nikafa, bado sitamkufuru Mungu. Kama nikufa, nitakufa mkononi mwa Bwana, sitakufuru. Yesu na atusaidie sana. Tunarudia tena, hali yoyote unayopitia ndugu yangu, isikufanye ukufuru Mungu, isikufanye ukosee Mungu. Endelea mbele na mwendo wako, endelea kuukaza mwendo. Kumbuka, kazi ya dhiki ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni kuleta tumaini, na kazi ya tumaini ni kutufanya tusiaibike, tusitahayarike. Ngoja nirudie. Kazi ya dhiki au jaribio, kazi yake ni kuthibitisha moyo au kuimarisha moyo, na kazi ya uimara wa moyo ni kutuletea tumaini katika Kristo, na kazi ya tumaini katika Kristo ni kutufanya sisi tuone hakuna sababu yote ile ya kuaibika, tutavumilia. Baba, katika jina la Yesu, nani mwingine kama wewe? Unastahili peke yako, hakuna kama wewe Bwana wangu, na kutukuza na kukuinua. Peke yako ni Mungu mfalme, unastahili sana. Sifa na utukufu na heshima vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakuadhimisha na kukuinua sana katika asubuhi ya leo. Ninakupa sifa tena na heshima kwa kuwa unastahili peke yako, Mungu mwaminifu. Asante Bwana mabwana kwa neema yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo umezungumza nasi tena kwa habari ya majaribu, habari ya majaribio ambayo unatupatia, na mengine yanaletwa na adui kwa ajili ya kutuharibu, lakini ya kwako yanakuja ili tuweze kuinuliwa, ili tuweze kupanda viwango. Mengine ni kweli yanaweza kuja kama fursa, lakini mengine yakaja kama ugumu. Lakini Bwana, mara nyingi sana kama wanadamu tumetazama na kuzingatia na kuwa makini na ule ugumu, sio yale ambayo yanakuja kama fursa. Bwana, tunakuomba, na hayo ndio ambayo yameangusha watu wengi, ndio ambayo yameharibu watu wengi, kwa kuwa watu walishindwa kuyapambanua. Waliona kama ni fursa umeiruhusu, kumbe ni adui amekuja ili kuwaharibu na hawakujua. Mungu mtakatifu, tunakuomba ukatupe neema Bwana, uliyetupa nafasi ya safari hii Bwana Mungu wetu na Baba yetu, ulitupa safari hii, safari ya imani. Bwana wangu, ninakuomba ukatupe neema ya kujua, kuelewa na kupambanua kwa jina la Yesu aliye hai. Maana Bwana, wakati huu tunapoomba asubuhi na alfajiri ya leo, Bwana, kuna mtu ambaye anapitia jambo fulani ambalo anaona kama fursa limemjia na analitafakari mara tatu tatu, anashindwa kuelewa afanye au asifanye. Yesu, tunakuomba ukampe kujua, ukampe kuelewa ya kwamba hiyo Sio fursa, hiyo ni mtego wa adui huo, utamharibu. Bwana, ninaomba neema ya kwako ya pekee na ya ajabu, Mungu mtakatifu, na iwe juu ya huyo ndugu, na iwe juu ya huyo kaka na huyo dada ambaye yuko kwenye changamoto hiyo, anaona kama fursa, lakini kumbe hiyo ni vita, hiyo ni uharibifu huo. Yesu, naomba ukampe neema ya kupambanua kwa jina la Yesu, asishindwe na jaribu hiyo, asishindwe na adui. Lakini yeye Bwana wangu nakuomba ukampe kushinda, ukampe kuvuka, ukampe kuvuka Bwana kwa ushindi, ukampe kushinda katika jina la Yesu. Akashinda hiyo vita, akashinda ile jaribu ambalo linamwandama kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu Bwana nakuomba ukampe neema ya kushinda, ukampe neema ya kushinda kwa jina lenye nguvu la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu Bwana nakuomba kwamba neema yako ewe juu ya watoto wako alfajiri ya leo. Bwana naomba ukawape neema ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pendo, omba, omba, omba katika jina la Yesu. Mwombe Bwana ipe neema ya kushinda hata katika mazingira haya ambayo yanaonekana kama marahisi, kama mambo mazuri. Wewe Bwana akupe neema ya kushinda katika jina la Yesu aliye hai. Hebu mwambie Bwana akupe neema ya kupambanua kwa jina la Yesu. Usikubali kirahisi hivyo, hapana. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ninaomba neema yako na iwe juu ya watoto wako. Naomba uweza wako ajabu ambao katika huo huo tunalindwa. Rekeyanderebo kwa jina la Yesu aliye hai. Ratadi yekepo shakariano. Roho Bwana kuomba neema yako, neema juu ya watoto wako, juu yetu e Bwana, ukatupe kushinda, iwe ni hukumu au ni ile inaonekana kama fursa. Yesu tunaomba ukatupe kushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Rapo kwa jina la Yesu aliye hai. Eloi, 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 yekereposeke rindarabo Eloi, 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 raponi. Yesu tunaomba tupe neema ya kushinda, tupe neema ya kushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana, naomba neema yako, naomba neema yako kwa jina la Yesu. Sio watoto wako, sio watoto wako. Yesu, tupe neema ya kushinda katika jina la Yesu. Hali ile ambayo inaonekana kama nzuri, hali ile ambayo inaonekana kama rahisi, mpendo, omba. Pray, pray, pray for your life in the name of Jesus. Pray, pray, pray. Let the Holy Spirit move over here in the name of Jesus. Acha Roho Bwana atembee, acha Roho Bwana atembee katikati yetu katika jina la Yesu. Mahali popote ulipoomba, hata ambao unafuatilia kwa njia ya mtandao, omba, omba mahali ulipo, hata kama uko kwenye gari omba, hata kimoyomoyo, kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu omba, omba, iko neema ya Bwana na utavuka hapo, utavuka hapo, utavuka hapo katika jina la Yesu. Oh, wakati mwingine yanatokea magumu ambayo yanakuwa mazito mno, afya zinaguswa, afya zinapigwa. Oh Bwana, tunaomba wape kushinda wale ambao kwenye changamoto, wale ambao wameingia kwenye changamoto ya afya zimepigwa. Roho Mtakatifu tunaomba wape kushinda, wape kushinda, wape kushinda rakapo kwa jina la Yesu. Roho Bwana tunaomba wape kushinda, wape kushinda, wape kushinda, wape kushinda, wape kushinda, wape kushinda, wape kushinda kwa jina lenye nguvu la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu Bwana kuomba neema yako sio watoto wako, naomba Bwana ukawape kushinda, wape kushinda katika jina la Yesu. Yesu nakuomba wape kushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Kila nguvu ya adui inayomfuatilia mtu yote hapa katika jina la Yesu aliye hai, waka moto, lipuka, haribika, waka moto. Yesu ndio kwa jina la Yesu, achia, achia, wherever you are, set her free, set her free now in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu ninaomba neema yako na ionekane sio watoto wako katika asubuhi ya leo. Yesu ninaomba uhuru kwenye maisha yao, uhuru kwenye maisha yao, vifungo vya namna yote viwaachie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, naomba neema yako na iwe juu ya watoto wako, naomba ukawalinde, naomba ukawatunze. Yesu ninaomba neema yako Bwana, naomba ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya watoto wako popote walipo, naomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Hapana, hautabaki hivyo ulivyokuwa. You will never be the same again in the name of Jesus. Acha Roho Bwana atembee ndani yako, acha Roho Bwana atembee, acha atembee, acha atembee kwa jina la Yesu. Usimzuie kinywa chako. Kama unasikia kunena kwa lugha, wewe nena, achilia, achilia sauti yako mbele za Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana Omba, tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa, tembea ndani yake, leta mabadiliko, leta mageuzi kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu mahali ulipo. Receive the power, receive the power, receive the power in the name of Jesus. Oh Father, oh Heavenly Father, nakuomba gusa mtu mmoja mmoja mahali alipo, hata wale walioko mbali, hata wale walioko mbali, Bwana nakuomba gusa, gusa, gusa katika jina la Yesu. Gusa Bwana Yesu, nakuomba ukaguse, fungua Bwana mmoja mmoja katika jina la Yesu. Naomba Roho wako Mtakatifu akatembee kwa namna isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naomba neema yako Bwana na iwe juu ya watoto wako kipekee kabisa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu, nakuomba neema yako na itamalaki juu ya watoto wako katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Yesu nakuomba Bwana ukatawale juu ya maisha yao. Yesu tamalaki, Yesu tamalaki. Naomba nguvu yako na itembee na watoto wako Bwana, hata wanapoondoka katika maeneo haya na maeneo ya nyumbani kwao, kwa wale wanaofuatilia mitandao, kwa jina la Yesu nakuomba Bwana, nakuomba Mungu Mtakatifu, wale ambao wameungana nasi kwa njia ya mtandao, inawezekana wanaondoka katika maeneo waliopo, ikiwa ni nyumbani au mahali popote wakielekea makazini. Yesu nakuomba shughulika na wao. Naomba Bwana kumbuka kazi zao, naomba ukawabariki Bwana kazi wanazoenda kufanya, naomba ukawabariki Bwana, wakumbuke kwa jina la Yesu. Vita yote ilikuwa imeinuka kwenye kazi zao, Yesu nakuomba ukawashindie, wape kushinda, wape kushinda hizo vita kwa jina la Yesu, wape kushinda. Mabosi wamewainukia, wanataka kuwafukuza kazi bila sababu za msingi. Hiyo vita tunaikemea, tunaikemea na ikome kuanzia leo, inyamaze kimya kwa jina la Yesu. Wape kushinda, wape kushinda, wape kushinda kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba neema yako iwe juu ya watoto wako. Bwana wangu, ninakusihi Mungu Mtakatifu kwa pamoja na wao Bwana, ukiwalinda Bwana, ukiwatunza mikononi mwako Mfalme, acha wawe salama, acha wakatunzwe mikononi mwako Bwana Yesu. Tunakuomba ya kwamba Bwana, aina yote ile usafiri watakaotumia katika kuelekea kwenye maeneo yao ya kazi, Roho Mtakatifu Bwana, naomba ukawe pamoja nao, naomba ukawalinde kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naomba ukawalinde Bwana katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Baba, ninakusihi Mungu Mtakatifu ya kwamba Bwana wangu, naomba ukatamalaki kipekee sana katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Baba, ninakusihi ukawe pamoja na watoto wako, walinde Bwana, walinde Bwana, nakuomba ukawalinde kwa jina la Yesu wanapoingia na wanapotoka. Yesu, naomba pamoja nao, viti vyao vya ofisi tunaviombea mafanikio kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hakuna kukwama, kushindwa wala kutokufanikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninaomba mkono wako wenye nguvu, mkono wako ulio hodari na uwe juu ya watoto wako, tembea na wao, mkono mwema wa kwako Bwana na uwe juu ya watoto wako, walinde. Wameamua kukutafuta alfajiri hivi, wameamua kuamka na kutafuta uso wako Bwana, unajua ni kuilazimisha miili, ni kuiforce, wala si kwamba inapenda, lakini Yesu nakuomba wakumbuke kwa matendo haya, wakumbuke kwa tendo hili, wakumbuke Bwana, ukawatokee, wabariki, ukawaangazia nuru ya uso wako Bwana, ukawafadhili na kuwatunza kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wakazidishwe na wakazidi kufanikiwa katika jina la Yesu. Mpendwa, endelea kuomba kama una bado nafasi, endelea kuomba. Mungu akubariki sana kwa wewe ambao umefika wakati wa kuondoka. Mungu akubariki sana wewe ambao uko na nafasi bado, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bado ulipo, endelea kuomba, hata kama unafuatilia kwa njia ya mtandao, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akufadhili, Bwana akubariki. Mungu na akutokee. Ndio, barikiwe sana dada yangu, barikiwe sana kaka, barikiwe sana. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuonekanie, Mungu akutokee kwa jina la Yesu. Yesu na akutokee, Yesu na akubariki kwa jina la Yesu lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana akubariki sana, Mungu na akutokee. Oh, usishindwe mahali, hata kama ulikuwa umekwama mahali fulani, Bwana akupe kuvuka leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe kuvuka, ukawe mshindi katika jina la Yesu. Mungu akubariki, akubariki, akubariki sana, akubariki sana. Takutana wakati mwingine. Mungu akubariki mno. Mungu.